Nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na double standard. Mifugo inapoingia hifadhini si tu wanatozwa fidia, na nyingine ni fidia kubwa, na hata wale wafugaji wamekuwa wakipata mateso. Lakini tembo wanapoenda kuharibu mazao ya wananchi, wanapoenda kuharibu nyumba za wananchi, fidia yake ni kidogo, hususan wananchi wa Serengeti, wananchi wa Tamau, wananchi wa Nyamatoke, wananchi wa Kunzugu, wote hao wako kando kando na hifadhi ya mbuga ya Serengeti. Ni lini sasa mtarekebisha fidia ya tembo wanapoharibu mazao au mali za wananchi ili iendane na hali halisi kuliko ilivyo hivi sasa fidia 100,000?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Francis Masanja, tafadhali, usawa uko wapi?
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru sana mbunge wa viti maalum Esther Bulaya kwa swali lake zuri. Ni kweli kumekuwa na changamoto hii ya kwamba wafugaji wanatozwa fedha kubwa kwa maana ya kiwango ambacho kimewekwa kwa sheria zetu hizi, lakini inapokuja kwa mwananchi inaonekana kwamba serikali haioni umuhimu. Lakini nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Esther kwamba sisi tunachofanya ni kukemea uingizaji wa mifugo kwenye hifadhi, na niwaombe wananchi ambao wanaishi kwenye maeneo ya pembezoni mwa hifadhi, tembo hawa wanaangalia ni nini ulichopanda kwenye maeneo hayo, na tunawahamasisha wananchi wapande pilipili, lakini pia waweke mizinga ya nyuki. Nasema hivyo Mheshimiwa Spika, hawa tembo na wanyama wengine wana serikali yao, na serikali yao hii na wenyewe wanajadili kama ambavyo tunajadili sisi hapa. Na ukumbuke Mheshimiwa Spika, maeneo mengi ambayo ni ushoroba wa wanyama, sisi wananchi ndio tumeenda kuwafuata kule. Hata wao wanatushangaa kwamba kwa nini sisi maeneo yetu wananchi wameyasogelea. Ndivyo sasa sisi kama serikali tunajitahidi angalau kuwa tunawaondoa wale tembo kuwarudisha kwenye maeneo ya hifadhi, lakini tutambue kwamba wananchi ndio tunaowafuata hawa tembo. Kwa hiyo lengo la kutoza hiki kiwango ni kuzuia hawa wafugaji sasa kutoingiza mifugo yao kwenye hifadhi. Na niombe waheshimiwa kwenye hili tushirikiane, lisione kama ni la Wizara ya Maliasili na Utalii. Sheria hizi tumezitunga sisi wenyewe Mheshimiwa Spika, na utekelezaji wake basi tutekeleze sisi wenyewe. Wafugaji wanaaswa kutoingiza mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi. Asante Mheshimiwa Spika.